Hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri au yanaendelea sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Ripoti ya habari zinazoenea sasa hivi za siasa mitandaoni ni kwamba Tundu Lissu kuachiliwa Jumatatu, maswali yaibuka iwapo ataachiliwa au atashikwa tena. Mawakili wa CHADEMA wafunguka siri hii nzito ya mahakama. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Dhoruba mpya ya kisiasa imezuka nchini Tanzania kufuatia kauli ya kutatanisha iliyotolewa na mawakili wa CHADEMA kuhusu mmoja wa viongozi mashuhuri wa upinzani nchini Tundu Lissu. Kauli hiyo iliyonukuliwa kupitia magazetini ikisema Tundu Lissu ataachiwa Jumatatu au atashikwa tena, iliyotafsiriwa kuwa Tundu Lissu ataachiwa Jumatatu lakini huenda akakamatwa tena, imeibua mjadala mkali ndani ya duru za kisiasa na miongoni mwa wananchi kwa ujumla, ukitolewa kwa namna iliyoonekana kwa tahadhari na makusudi. Msemo huo umewaacha wengi wakijiuliza juu ya usalama wa Tundu Lissu, uwazi wa mchakato wa kisheria na maana pana kwa uhuru wa kisiasa nchini Tanzania. Mjadala wa hivi punde uliibuka wakati wa mkutano na waandishi wa habari uliofanyika na timu ya wanasheria wa CHADEMA. Bila kutoa ushahidi madhubuti au ushahidi wowote, walionya kuwa kuna michezo ya kisiasa inayochezwa. Michezo hii ya kisiasa walidai inachezwa dhidi ya Tundu Lissu. Walidokeza kuwa vyombo vya usalama vya serikali huenda vinatumia mbinu za kijasusi kulingana nao kudhibiti mienendo yake na kunyamazisha sauti yake. Kwa kutangaza kwamba uhuru wake ni wa muda tu, mawakili walichora taswira ya uhuru wa muda uliogubikwa na kukamatwa tena kunakuja. Uchaguzi wao wa maneno ulikuwa mzito kwa ishara, ukiacha mengi kwa tafsiri na kuchochea uvumi kote nchini. Hayo yalijirudia mara moja kupitia msingi wa upinzani na miongoni mwa watetezi wa haki za binadamu. Kwa wengi ilionekana kama onyo kuhusu kupungua kwa nafasi ya uhuru wa kisiasa nchini Tanzania. Wasiwasi uliozusha haukuwa tu kuhusu Tundu Lissu kama mtu binafsi, bali kuhusu kanuni pana ya viongozi wa upinzani kuweza kufanya kazi zao kwa uhuru bila vitisho. Kwa wafuasi wa CHADEMA, maneno ya mawakili hao yaliashiria kurejea kile wanachoeleza kuwa ni siasa za ukandamizaji, huku wanaharakati wa haki za binadamu wakieleza wasiwasi wao kwamba Tanzania inaweza kwa mara nyingine kuingia katika zama ambazo upinzani unafanywa kuwa uhalifu na viongozi wa upinzani kunyamazishwa kwa njia za kisheria na zisizo za kisheria. Tundu Lissu si mwanasiasa wa kawaida, mwanasheria kwa mafunzo na kiongozi mkuu ndani ya CHADEMA. Amekuwa katikati ya machafuko ya kisiasa ya Tanzania kwa miaka mingi. Mnamo mwaka wa 2017 alinusurika katika jaribio la mauaji ambalo lilishtua taifa na kuvutia tahadhari ya kimataifa. Miaka mingi amekabiliwa na vita vingi vya kisheria, mara nyingi vinavyohusishwa na mashtaka ya uchochezi au taarifa za kisiasa zenye utata. Kwa wafuasi wake, Tundu Lissu anaashiria ujasiri, ukakamavu na msukumo usiokoma wa uwajibikaji. Kwa wakosoaji, hata hivyo, anasalia kuwa mtu mgawanyiko, akipinga mamlaka ya serikali na kuunda masimulizi ambayo yanasumbua taasisi tawala. Wakati wa ufunuo huu ni nyeti haswa. Upinzani wa kisiasa wa Tanzania kwa miaka mingi umekuwa ukilalamikia kuwekewa vikwazo katika shughuli zake, kuanzia mikutano iliyofutwa hadi kukamatwa kwa watu wakuu. Viongozi wa upinzani mara nyingi wameshutumu serikali kwa kupeleka hatua za kimfumo za kuwadhoofisha. Katika hali kama hiyo, dokezo lolote la udanganyifu, iwe limethibitishwa au la, mawimbi ya mashaka na hofu. Kwa hiyo kesi hii ya Tundu Lissu inakuwa ishara ya mapambano makubwa zaidi, ushindani kati ya vyama vya upinzani vinavyotaka mageuzi ya kidemokrasia na taasisi tawala iliyodhamiria kudumisha utulivu kwa masharti yake. Kinachofanya kesi hii kuwa isiyo ya kawaida si tu yaliyomo katika maelezo ya mawakili, bali pia namna ilivyotolewa. Badala ya kutoa ushahidi mzito au shutuma za moja kwa moja, walisema kwa mafumbo, wakidokeza wakati ujao usio na uhakika. Mtindo huu umewaacha wananchi wengi bila utulivu. Hata hivyo, wengine hutafsiri onyo hili lisiloeleweka kama hatua ya ulinzi iliyoundwa ili kutahadharisha umma bila kufichua maelezo nyeti. Wengine wanaona kuwa ni mbinu ya kisiasa.
Iliyokusudiwa kuamsha uungwaji mkono na kumwonyesha Tundu Lissu kuwa ni mlengwa wa kudumu wa dhuluma. Vyovyote iwavyo, utata wa kwamba ataachiwa au la Jumatatu au atashikwa tena umezidisha uvumi na kuwaacha wananchi katika mashaka. Katika moyo wa mjadala kuna suala muhimu: utawala wa sheria. Ikiwa mtu anaweza kuachiliwa au kesi yake iweze kuendelea na kubaki gerezani, je, hii inasema nini kuhusu haki na uhuru wa mifumo ya mahakama na usalama wa Tanzania? Kwa Watanzania wengi, maneno ya wanasheria yamezua maswali ya kutatanisha. Je, wanasiasa wanalengwa kwa kuchagua? Je, ukamataji unatumika kama zana za vitisho badala ya mchakato halali unaotegemea ushahidi? Haya ndiyo masuala ama maswali yanayotawala mijadala ya kisiasa na mazungumzo ya kila siku humu nchini. Kama ilivyo kwa mabishano mengi ya kisiasa katika miaka hivi majuzi, majukwaa ya mitandao ya kijamii yaliibuka haraka na majadiliano. Hashtag zilizohusishwa na jina la Tundu Lissu zimeanza kuvuma mitandaoni, huku watumiaji wakigawanyika kati ya wale walioona kauli ya mawakili kuwa onyo la uonevu wa serikali na wale walioipuuzia kuwa ni mchezo wa kisiasa wa upinzani. Wafuasi walisambaza picha za zamani za Tundu Lissu akizungumzia demokrasia, wakimwonyesha kama mpigania uhuru. Wakosoaji nao waliishutumu Chadema kwa kutengeneza hofu ya kuhamasisha watu kuhurumiwa. Kwa hivyo nyanja ya kidijitali ilikuza utata na kufanya isiwezekane kudhibiti mjadala ndani ya duru za kisiasa pekee. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaochunguza hali hiyo wanaona kuwa msemo huo una maana kubwa kuliko inavyoonekana katika thamani yake. Inaashiria hali tete ya siasa za upinzani nchini Tanzania, ambapo viongozi mara nyingi hutofautiana kati ya nyakati za kuonekana na kuathirika. Wachambuzi wanahoji kwamba kwa kudokeza kukamatwa tena kwa karibu mawakili wa Chadema wanaweza kuwa wanaangazia tatizo la kimuundo. Ni nadra sana viongozi wa upinzani kufurahia uhuru wa kudumu, lakini badala yake wanaishi chini ya kivuli cha ufuatiliaji na kuwekwa kizuizini. Hii wanasema inadhoofisha si tu uaminifu wa mfumo wa kisiasa, lakini pia imani ya raia katika michakato ya kidemokrasia. Baada ya kauli hiyo ya mawakili, wananchi wa kawaida wamebaki wakihitaji majibu. Wengi wanataka uwazi kwa misingi ya kisheria kwa uwezekano wowote wa kukamatwa tena. Wengine wanasisitiza uwazi kutoka serikalini na Chadema yenyewe, wakitoa wito kwa viongozi kuvuka maonyo yasiyoeleweka na kutoa taarifa zinazoeleweka. Hitaji hili la ufafanuzi linaonyesha kuongezeka kwa ukosefu wa subira miongoni mwa Watanzania ambao wanahisi wameingia katikati ya wanahabari wa kisiasa, huku shida zao za kila siku za ajira, huduma za afya na miundombinu zikiwa hazijatatuliwa. Zaidi ya swali la mara moja la hatima Tundu Lissu, taarifa hiyo inasisitiza usawa wa demokrasia nchini Tanzania. Siasa za vyama vingi zilianzishwa ili kupanua uhuru na kuhakikisha udhibiti wa uwiano, lakini migongano ya mara kwa mara kati ya taasisi za serikali na viongozi wa upinzani inaonyesha mfumo dhaifu ambao bado unakabiliana na ushirikishwaji. Kwa wafuatiliaji wa mambo ya ndani na nje ya Tanzania, matibabu haya ya Tundu Lissu yataonekana kama mtihani wa kustaajabisha. Je, Tanzania imejitolea kutetea haki za kisiasa au inaimarisha udhibiti ama udhabiti kwa njia zinazozuia upinzani? Jinsi mambo yanavyosimama siku zijazo bado hazijulikani, ikiwa ni kweli Tundu Lissu ataachiwa huru Jumatatu au la. Kilicho hakika hata hivyo ni kwamba kauli hiyo imeleta hali ya kisiasa katika msukosuko na kuzidisha hofu na azma miongoni mwa makundi tofauti. Kwa Chadema kimekuwa ni kilio cha wananchi kwa uanzishwaji wa utawala, ni ukumbusho mwingine wa uchunguzi unaoikabili. Kwa wananchi ni sura nyingine katika mapambano yanayoendelea kupatanisha ahadi ya demokrasia na ukweli wa nafasi ya kisiasa inayogombaniwa. Na mtazamaji, nikitamatisha habari hizi, ningependa kusikia maoni yako upande wa comment kuhusiana na ripoti ama habari hizi. Vilevile bonyeza alama ya like, kisha bonyeza neno subscribe, alafu bonyeza box hicho kwenye skrini yako kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya.